In the quiet hills of Mungere village in Monduli district, Tanzania, life once moved slowly for a 29-year-old Namayani Lazaro. A wife, a mother of two, and for a long time, a woman waiting.
Nilikuwa ni mama wa nyumbani. Mi nilikuwa tu nikiamka, nafagia, nikimaliza, naenda kukamua, nawaandaa watoto wa shule waende shuleni. Basi narudi nakuja kukaa, kwa sababu sina kazi ya kufanya ingine, sina biashara chochote, nikawa nakaa tu.
For nearly a year, Namayani was jobless. The weight of waiting were heavy, but then change came knocking. When PWC arrived with the news of vocational training, Namayani saw a door open. She applied nervously, hopefully, and was accepted.
Trias kupitia PWC wakatuchukua sisi vijana wakatupeleka mafunzo FDC, na mimi nikajifunza ufundi wa cherehani. Baada ya kumaliza masomo tukazawadiwa cherehani, na ndipo maisha yangu yakabadilika.
With financial independence came a shift at home. Her husband supported her growth, encouraging her development, sharing child's care, and his support created space for her to thrive and become even more independent.
Kwa kusema ukweli mimi ni mume wa Namayani, na alipoanza shirika hili kwa kweli tulikuwa tuna uchumi ndogo sana, lakini baada ya kuanza nikaona ameelimika vizuri, kwa sababu wakati nami natafuta kule na yeye naona anapoendesha cherehani, tukaona mafanikio. Akaona akanunua mbuzi yake kwa hela yake, akanunua mabati, nikaona amenisaidia sana kuliko kipindi ile tulipokuwepo. Kwa hiyo kwa kweli niliona kabisa kipaumbele.
Kupitia cherehani hiyo nimepata faida nyingi, kwa sababu hiyo cherehani imenifanya niwe nashona nikapata hela na ninajenga nyumba, na pia nimeanza msingi wa nyumba kwa ajili ya biashara. Kupitia cherehani na vikoba niliweza kulima ekari 3 ili itusaidie wakati wa ujenzi na majukumu mengine ya kifamilia.
From idle days to impactful actions, Namayani's journey is a testament to what happens when opportunity meets determination.